Unaona?
Mbona mkunitetea Andrew Kibe akikuja kuniingililia? Leo mnaona venye mimi naingililia Andrew Kibe. Mbona mkwenda kunitetea akinitukana? Akisema venye mimi that is nyanye. Ona, wacheni niwaambie kitu moja. Donald Twaka, sawa.
Eish.
Na hata sing'ang'anangi na situmiangi nguvu.
Hebu
Huyu mtoto aendi shule, huyu mtoto anajua wanaume. That's why hata Chali wa Kibera ana take advantage. Anajua this is not a virgin. This is a kid that has always doing.
Hello wanangu, hello wanangu wa nguvu, wanangu badi, watu ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Asante sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi yani sijui kama ningekuwa wapi aise. Nyinyi ni familia ambayo mimi nategemea, familia ambayo mnanipenda sana, kitu ambacho nafurahikia sana. Na leo nimewaletea mtoto fulani hivi, mtoto Mnyamwezi, yani aise, mali safi tu yani unajua. Juzi tumepiga story na yeye, mambo mengi tumeyazungumzia. Unajua nikizungumzia mali safi nazungumzia kabisa Manzi wa Kibera, Manzi wa Kibera, mambo fresh Kibera.
Fresh barida.
Mbona mnataka kuiba kila kitu cha Steve Simple Boy bwana?
Ndio manake.
Ndio maana yake sio? Anyway, lakini unapendeza mami leo.
Ah, thank you.
Nani stylist wako bwana? Ananyoosha mambo kweli kweli.
Manager ndiye amenilipia.
Eh, jamani, nani anakudress maybe ama we mwenyewe unajidress?
Manager ndio buy nguo na wigs, mi naletewa home tu sasa na zimatch nguo na wig.
Eh, basi we ni hatari sana. Mbona hujakuwa stylist basi? Maana we Kweli unapendeza lakini.
Ndakuwa in future ndakuwa.
Hali ya siku mingi, unajua siku zimepita kidogo tangia tupige interview na mambo mengi yamesemwa sana. Hali ya siku mingi mami leo.
Freshi pambana.
Fresh barida. Eh?
Freshi barida.
Kujituma. Oh, by the way, kidogo tu nisahau bwana. Congratulations bwana. Unajua uko kwenye management mpya.
Bana guys, nilipata new home from Kenyan versus Food CEO Breaking Bad 254. Yeah.
Hebu tupatie story kidogo venye mlifika mpaka sehemu ya kuwa kwenye management ya Kenya, hiyo jamaa mtu mbadi kutoka Nigeria.
Yeah, so manager, huyu manager tumefanya kazi I think mbili tatu before kwa channel yake. So venye aliona tuko na hii mgogoro, mimi na ule manager wangu wa kitambo, akaniambia, "Manzi wa Kibera, you don't have to struggle and suffer while I can also try my hand in management." So mimi nikamwambia, "Yeah, let's go." Akaniambia, "Yeah, but I want you to change your brand, to have a clean brand, truthful, faithful brand and a straightforward brand." Nikasema it's okay. Akaniambia, "I'll be doing everything for you, nguo, chakula, penye una stay ndakuwa nafanya." Mi nikasema it's good, at least hata nimekuwa nikiomba for 2 weeks, nikaambia God anilete manager mzuri mwenye hata ni use, cause manager wangu wa kitambo alikuwa anani use.
Okay, umekuja kwenye point ambayo mimi mwenyewe nilikuwa nataka nijue. So unajua juzi nilikuulizia kwenye interview nikakuuliza inakuwaje mbona mambo ya management ya kitambo ya Kibera inaitwa Kibera management ndio?
Kibera.
Sasa what happened, because last time nikuuliza hukunielezea. Hebu nielezee leo maana naona unafunguka sana. Maana vile uko kwenye management mpya.
Ah, nimefurahia.
Hebu piga story.
What happened, my old management ilikuwa ina gain a lot from me, but me I was not gaining even 20%. So nilipokuja kufunguka macho, that is when I took a bold step. Nikaenda nikamkalisha chini, nikamwambia iko hivi na hivi. Sasa yeye badala atatue shida yangu na yeye, alienda kuleta msanii mwingine anafanya kazi na yeye. Na huo msanii ameenda kufanya kazi na yeye, hata wafanyi anything. Ati wanatoa wimbo sijui na nani na nani. Me I'm like, watu wenye anaimba nao they are irrelevant out here. Unaona? So mimi venye niliona ameamua kuwork na huyo msanii mwenye alileta ko serious na yeye, mimi nikasema acha nijitafutie management for the time being, niko independent.
Okay, so ulitoka kwenye management sababu kuna mwingine aliongezwa ndani yako kitu ambacho hakikufurahisha ama?
Nimekuwa walikuwa Yeah, first ilikuwa hiyo ku gain, ku have profits with me, my name, but I'm not getting that money. Unaona? Mimi ni kama content ya ule manager wangu wa kitambo, but hani appreciate, ana end up kukula hiyo pesa yote. Another thing yenye ilifanya nikatoka hiyo management, Chali wa Kibera was my manager was sleeping around with vixens and some upcoming socialites. And mimi kama girlfriend wake nikasema it can't happen in my eyes. Lazima nijaribu kufight. Mi sidanganyi, today nimekuja kwa kamera kuongea ukweli. Nimefight na Chali wa Kibera for 4 months. Like ile tuko in power 4 months, but tunapiga kazi za social media. So mi nikasema it is good for the first time ni come out kwa Kenyans niwaambie what I've been doing was a real lie. Was a real lie, pure lie. But because nime come out clean, I want to change my brand to be a clean, truthful and open brand.
So, ukisema it was a pure, umesema pure na umerudia.
I want a pure, yeah.
You want a pure ama it was a pure lie what you were doing?
The things I used to do, they were pure lies.
So in short, ile gari ambayo ilikuwa imeandikwa Manzi wa Kibera, oh, it was just advertisement.
Ilikuwa advertisement.
So Chali wa Kibera hakuwa amedanganya kuwa it was just an advertisement. 'Cause
Alisema it was an advertisement after we had an argument. Akakuja kuambia Kenyans. So me I had also to say yes because ashaambia Kenyans. So mi nikasema yes, it's true. So aliongea out of pain. Out of pain juu nimetoka management wake. As we are speaking, Chali wa Kibera is mad at me now. And is doing so bullshit things out here. And mi nataka kumwambia hivi, there is no need uanze sijui kulala na nani, kwenda kulala kwa nani, sijui kupromise nani. Unalala mpaka na mtoto mdogo ukimdanganya unamsaidia. Which hata mi naweza ambia Kenyans, mtoto mwenye unalala naye.
Hebu tuweke wazi.
Na huyo mtoto haendi shule.
Ni mtoto mgani, Mamilo?
Umefanya huyu mtoto amekuwa rapper na haendi shule. And huyu mtoto mama yake ako kwa noma. Mama ya huyu mtoto ni mboch, is a house girl. Unaona? Mi siwezi taja huyo mtoto juu wanafanya na Chali wa Kibera kazi. Nikimtaja fans wataenda kumtafuta. So wacha ibaki hivyo. Hiyo hype yangu siwapei. Huyu mtoto ni mwimbaji, nyi wote mnasikiaga wimbo zake wakati mwingine. Huyu mtoto haendi shule, huyu mtoto anajua wanaume. That's why hata Chali wa Kibera anatake advantage. Juu anajua this is not a virgin. This is a kid that has always doing. Unaona? Huyu mtoto mamake ni mboch, babake ni chokora pale Kibera, mamake ni mboch pale Kibera. Huyu mtoto haendi shule juu hana school fees. Ukikuja kumleta studio, unamlipia studio, anarudi home analala kwa floor kwa mama yake, analala njaa, anangoja mamake aende kuosha watu manguo ndio akuja kule. Doesn't make sense, Chali wa Kibera. Just sit down na ujifikirie kama mtoto wako ungetaka treatiwe hivyo.
Okay, so huyo ni mtoto mgani ambaye maybe unazungumzia? Umesema ni rapper.
Anajua ni rapper, ni rapper.
Song gani ambaye ashaimba angalau?
Mimi sitasema sababu sipei mtu hype, lakini nataka kusema hivi. Wewe msichana mwenye unajijua unafanya vitu na Chali wa Kibera, mimi nataka kuambia hivi, hakuna kitu important kama education. Education is everything. Usidanganywe na mtu. Hata Trio Mio rafiki yako anaimba na anapata pesa. Wewe unaimba na upati kitu. Ungekuwa unapata kitu, ungekuwa umejikombolea nyumba, ungekuwa unasaidia mamako aendi kuoshea watu nyumba, ungekuwa unasaidia babako aendi kutafuta vitu kwa takataka auze a survive. Unaona? Sit down, think about yourself and think about your future. Chali wa Kibera hana future. Amekuwa kwa industry for almost 10 to 15 years. Na hata nyumba hana. And if I'm lying, Chali wa Kibera, kuja ambie ukweli, ulikuwa unaishi kwangu, si nilikufukuza? Alafu sasa una pa kuishi na uwezi rudi kwa shosho yako. What you are doing, unaenda kwa wasichana tofauti, kwa ma socialites, kwa ma vixens, kwa wale wasichana wako desperate for fame, unaenda unalala huko, at least wakupe pa kulala. Wewe ni mwanaume, jifikirie.
So nikuulize Mamilo, umesema Chali wa Kibera hana sehemu ya kulala na wewe mwenye
Ana pa kuishi, mimi sidanganyi. Si, mimi nimemdate 3 almost years.
Okay, there is a
Namjua in and out.
3 years.
3 years.
Umesema 3 years, zote 3 years. So na kuna kitu kingine kimekuja. Last time tulizungumzia mambo na Eric Omondi. Kabla tujafika kwenye Eric Omondi, kuna swali ambalo nataka kukuulizia swali moja. Umesema the everything you were doing was just a pure lie.
Yeah.
So what do you think, unafikiriaje maybe sasa hivi watu watakuchukuliaje serious because umeingia kwenye management mpya? Unafikiria kweli watu wataweza kuchukulia serious because vitu vingi umesema ukiwa unafanya ni it was just a pure lie? Do you think watu watakuchukulia serious?
Yeah, mi nataka kuambia mnipatie another chance, unaona? Si kila saa mtu tu anafanya. Mi sasa by the way nimechange, I've changed. I'm a new person. Hata nyinyi mnaniona nimechange. Mimi si ule Manzi wa Kibera nilikuwa nafanya kazi na Chali wa Kibera. Mimi ni a new person. Give me space, give me a chance and find a place to forgive me for everything I ever did to you.
Okay, so kuna kitu kingine bado nataka kuzungumzia Mamilo. Najua una zigo, una tako nzuri, kila kitu fresh tu, yani mtoto mali safi. Na juzi hivi niliona ukitwek bwana, unalizungusha zigo.
Mimi ni professional twerker, sawa.
Eish.
Na hata sing'ang'anangi na situmiangi nguvu.
Hebu onyeshe ndo.
Yaani mi situmiangi nguvu kutwerk. Wachana na hawa wasichana wanatumia nguvu huku. Lazima akaze kiuno ndio chini iende. Mimi I'm just doing like this. Yaani hivi.
You are what?
Yaani hata situmii nguvu.
You are what? Hebu rudia hilo jina ambalo umesema. You are what?
Mimi I'm a professional twerker without using any energy.
Ni shingapi maybe unaomba ukitaka kutoa kwa watu maybe hivi ama ni free?
Ati free? Alafu mimi nikule free wapi? Mimi na charging 350K.
Around 350 hapo.
Okay, pia umekuja kwenye pointi ambayo mimi nilikuwa nataka nisungumzie. Juzi umesema kuwa kabisa kuguza tu mwili wako shilingi 10,000. Alafu ukasema sijui kuingia nini nini ni 800,000. Ulikuwa unazungumzia Andrew Kibe. Uliposema hivyo watu walikuja wengi wakasema, oh, watu, kwani wewe ni Probox, vitu kama hizo, yani vitu ambavyo watu walikuwa wanasema vingi sana. Unaweza zungumziaje hilo?
Mimi nataka kuambia hivi Kenyans. Mimi nilishawaambia 1.2 million per night. Kuspenda mimi half day na kuja almost 800 Gs. So guys, be ready, mjipange, mkikuja kwangu mjue mnakuja serious business. And for Andrew Kibe, I want to tell you this. Andrew Kibe, get a life. Umesikia? Hata nikikupea matako moja uende nayo, hakuna kitu inaweza kusaidia. Let me tell you, I'm not half of your level. Na nakuambia hivi, the 10th, 30th time, don't you dare step in Kenya. 'Cause ukikuja Kenya, Andrew Kibe, hivi mamangu aliye kaburini, hautarudi States.
Watu wengi
You will sit here in Kenya until I finish with you, and I'll take your passport and visa, and I'll take your visa, and I'll take your ATM. Utastick hapa, utasota na sisi hapa Kenya. Endelea.
Okay, unajua unazungumzia mambo ya Andrew Kibe sana na kuna watu ambao mafans walikuwa wanakuja kwenye comment section wakisema mbona kila siku namuingilia Andrew Kibe?
Ananibo.
Yaani hivi ni kweli kitu ambacho nasema? Watu wengi wakasema Andrew Kibe anafanya kitu kizuri.
Okay, mbona mkunitetea Andrew Kibe akikuja kuniingililia?
Unaona?
Leo mnaona venye mimi naingililia Andrew Kibe, mbona mkwenda kunitetea akinitukana? Akisema venye mimi that is nyanye. Ona, wacheni niwaambie kitu moja. Nyinyi pia kama mna support Andrew Kibe, muende muone video zake, mmesikia? Tafadhali tuheshimiane. Amjui ile uchungu mimi nasikia nikitajwa, anashinda amenitaja taja nini? Hii wig ni alinibaia nonsense.
Watu walisema akifanya tu kureply tu hivi, yani wewe kwenye social media zote utafunga uende nyumbani ukae Kibera.
Sasa fuck, who is Andrew Kibe? Who is Andrew Kibe? Hata nikikupea matako yangu moja hata uwezani nayo. Who is Andrew Kibe by the way? Umefugwa na mnyanya America, unaosha vyombo 24 hours, mdomo iko hivi, kofia ni ile moja imeandikwa jina different. Okay, can you get a life?
Okay, pia kuna wale watu ambao wanasema unamtusi sana alafu unatumia abusive language ambayo yani watu wengi hawajaipenda kihivyo. So yani wanasema pia anafanya kitu ambacho sio kizuri, lakini pia unajua mimi ni content creator, lazima niwafikishie ujumbe, singeweza kuambia, sikuwekei maneno mdomoni ya kusema, wewe ndio unasema. Unaweza sema aje kuhusu yani ukitumia abusive language, wewe unafanya kitu kibaya Mamilo?
We are living in a free speech world. You can talk as you want, you can do as you want, you can like unaweza fanya kila kitu. Hata kunyamba unanyamba venye unataka. So hata Andrew Kibe ako na right ya kuongea na hata mimi niko na right ya kumreply. So Andrew Kibe, don't step in Kenya. Don't ever dare come to Kenya. Stay there all your life. If you come, I'll finish you and your family.
Anyway, umesema mambo mengi sana kuhusu Andrew Kibe na juzi umesema kuwa Eric Omondi ni mpenzi wako.
Yeah.
Mimi nataka urudie hivi kwenye sasa uko kwenye management mpya na umesema ushakuwa mtu mpya, you don't want to bring any lies anymore. Are you sure Eric Omondi ni mpenzi wako?
Kama nadanganya, endeni kwa Eric Omondi mumuulize tumejuana for how long. Sitaki hata niongee mambo mingi. Endeni kwa Eric Omondi mumuulize Wambo umejuana naye 5 years. 5 years. Sija qualify kukua dem. Everybody get a life. Kama mnataka Eric mkuje mseme.
In short unasema mmejuana for 5 years ama mko kwenye mahusiano for 5 years? Unajua hicho ni kitu ambacho sijaelewa.
5 years. 5 years in a real, real relationship. Bila kudanganya.
Okay, kuna nakumbuka vizuri kulikuwa na Obdandela, kulikuwa na huyo Chali wa Kibera bado. So au ulikuwa umeweka kwenye kategori gani? Unajua last time nimekuuliza swali kama hili hili. So nataka tena unijibu tu genuinely. Au ulikuwa umeweka kwenye kategori gani?
Ule mtu yote kwa watu wote ni Eric nataja, au wengine siwajui. Kitu nataka kusema, Eric nimemweka kwa category A1 kwa life yangu. Hao wengine hata wajafika hata dot kuandikwa hivi. So kila mtu get a life. Kila mtu ajisort.
Okay, kuna last time pia nataka nisungumzie kitu the same same thing ambacho nilizungumzia last time. Last time ulimuomba Eve Mungai msamaha, lakini watu walipokuja kule wakasema, ah, wewe sasa tushakujua wewe ni clout chaser, unaona sasa Eve Mungai ni kitu alikuwa anafanya kitu cha kweli, wewe ndio ulimuongo. Unaweza sema aje kuhusu hili Mamilo?
Nataka kuambia watu mwache kuingililia na mwache kuweka chuki na mwache kuweka moto kwa hii maneno. Tukipatana na Eva mkukua, so nyinyi mkae chini, view, watch, like, subscribe and share. Wapi? Kwa Lamonike TV.
I'm done.
Anyway, asante sana kwa muda wako Mamilo, asante sana kwa kunipa muda tupige story na wewe, kitu ambacho nafurahikia sana. Mafans bwana, msije kama mnaniingilia sana. Oh, mbona mnaleta Manzi wa Kibera? Pia yeye anahitaji platform ya angalau pia aseme kilicho moyoni mwake. Si mbaya, mwanadada mzuri, mrembo tu.
Bana, bana.
Amesema amereform, amekuwa mwanadada mzuri sasa, ni mambo ya zamani ameacha, mambo na lailai hataki kabisa. Sio Mamilo?
Ya kabisa.
Anyway, asante sana kwa muda wako Mamilo.
Sawa, thank you, thank you.
Okay, bye bye. Aya.